Nimeona Baba Raila Amolo Odinga, kiongozi wa kinara ya ODM, Ruto amemtuma ni wapi? South Sudan, waende alete amani kule, kwa sababu deputy president wa South Sudan alishikwa. Mimi nataka niambie Ruto, wacha kublackmail Raila Odinga, wacha kublackmail Raila Odinga. Na hii nasema for free, na mimi sio ya kwamba ati naongea kwa ubaya. Ruto wakati alikula sword pale ilifanywa Kasarani. Wakati Ruto alikuwa Kasarani, mimi nilielewa kizungu mzuri. Sasa alichagua Uhuru kama mtu wa kuunganisha nini, mtu kusimamia usalama ama amani. Ama alikuwa nani? Sasa alikuwa Uhuru ndiye alikuwa anasimamia nini hiyo mambo ya mahali kuna machafuko, Uhuru ndiye alikuwa aende. Kwani tamu ya Uhuru imeisha, Raila Odinga amepewa kazi na hatujaambiwa. Mimi nataka niambie Uhuru Kenya nani Ruto, wacha kublackmail Raila Odinga ionekane ya kwamba kuna kitu umempea kubwa na unamtumia tu free. Mimi hiyo ndio kitu naweza sema. Raila Odinga, Uhuru Kenyatta ndio tulikuwa tunajua yeye ndiye amesimamia mambo ya usalama. Na wewe mwenyewe ulisema pale Kasarani ya kwamba ukasema kuanzia leo Uhuru ndiye atakuwa mpatanishi. Yaani Uhuru ni kama tamu yake imeisha. Sasa Raila Odinga ndiye amechukua hiyo hatamu, ushukani. Nataka niambie Baba Raila Odinga, unajua mimi ni kijana mdogo, mimi nakuheshimu, wewe ndio menda wangu wa siasa hapa Kenya. But Ruto anakutumia vibaya. Ile kitu ningefurahia Ruto amekutuma, Ruto angekutuma uende kule Japan, ulete pesa ifungue makampuni hapa Kenya. Wewe ukituma Raila Odinga kwa vita, na huyu baba bado tunamhitaji, na kule kumelipuka, na tu bahati mbaya kitu mbaya ifanyike, utatuambia imeanza aje ndio baba akawa mpatanishi wa South Sudan? Imeanza aje? Nataka niambie baba, na wewe pia Raila Odinga, vitu zingine ukitumwa usiende. Tukiongea hivi wanasema ati watu wa Jacaranda ni wendazimu, watu wa Jacaranda wanapinga baba. Hatupingi baba, venye anatumika ndiye anatumika vibaya. Watu wa South Sudan wabebe mzigo yake. Wakati maandamano ilikuwa hapa, nani tuliona mtu wa nje kuja kutupatanisha hapa? Nani tuliona nani? Tulikuwa hapa na maandamano ya Gen Z, na vijana wakauliwa, wamama wakauliwa, wazee wakauliwa. Hata mimi leo hii niko na kesi kotini. Nani alitumwa hapa Kenya aende upatanishe nchi ya Kenya? Ni nani? Sasa South Sudan ndio kitu ya maana sana. Ruto anatuma huko Raila, enda huko ulete amani. Ama juu Raila Odinga alisema alitokea South Sudan. Sasa umechukua Raila Odinga kuwa South Sudan. Inamaanisha venye baba alisema kwa interview pale AU ati yeye ametokea South Sudan. Sasa Ruto amefikiria huyu South Sudan, tumitume huko South Sudan. Tunataka Raila Odinga atume kwa vitu kubwa kubwa, sio vitu za watu wanapigana wenyewe kwa wenyewe. Mnatuma baba yetu Raila Odinga atende uongeleshe wale watu. Wewe Ruto, wewe sijui wewe ndio chairman wa nini? Walisema yeye ndio chairman wa
EAC.
EAC. Wewe ndio chairman wa EAC na wewe ndio tena chairman wa uongo. Umesimamia vitu ngapi? Vitu tatu. Chairman wa EAC, chairman wa uongo, captain wa uongo. Hizo vitu zote ni zako. Leo hii tukifanya utafiti, tupatiane kwa madiploma kwa watu wenye wa uongo number 1, Ruto number 1, Porojo number 1, kuingiza mtu box number 1. So mimi naambia Raila Odinga, hata kama ulisema unatoka South Sudan, mimi kama Nuru Okanga sikubaliani na zile vitu Ruto anakutuma uende ufanye. Mtu hawezi kukutuma kwa vita. Kwa nini Ruto asikutume mahali kuna uzuri, anakutuma kwa vita?
Jiulize hiyo swali. Na watu wengine wanafurahia, baba ameenda kuunganisha South Sudan. Baba Ruto amempea kazi. Baba. Bwana, mimi nataka niambie Wakenya ya kwamba Raila Odinga na Ruto, wewe Ruto unatumia baba vibaya. Huwezi tuma baba kwenda kuunganisha wale watu wanatuangana mangumi. Wewe unajua vita zao ziko wapi? Hiyo mimi sikubali. Mahali kuna vita unatuma Raila Odinga aende aunganishe huko amani. Mahali marisasi inalia. Na unajua ukifika miaka 80 bunduki ikilia unaweza shtuka na ukufa. Mpumulio tia bunduki peke yake inapigwa tuap na unashtuka. Bado tunataka Raila Odinga akae miaka 102. 102, lakini Ruto ako na nia ya kushtua baba akufe. Risasi ikilia baba anaweza kufa. Mahali kuna vita, mahali kuna mabunduki, mabomu nini? Kwani mtaweka pa baba Raila Odinga pambas kwa masikio asisikie risasi ikilia? Bwana Ruto, mimi nataka niseme Ruto acha kucheza na maisha ya Raila Odinga. Maisha ya Raila Odinga is very important rather than you. Raila Odinga is very important. Hata kama amekuja handshake, mimi natambua Raila Odinga kama menda wa hii siasa. Hata kama ameniacha upinzani, bado natambua Raila Odinga kama mwalimu wa siasa. Na ukitaka kujua Raila Odinga ni sumu, ngoja 2026 ikikaribia kuisha, atang'oka na timu yote yote. Hawa kina Musalia Mudavadi, hey, Ruto utabaki peke yako. Unaona ile wakati walisema NASA huyo, NASA Uhuru, NASA Ruto, utanaswa. Wallahi sikudanganyi. Wenye Raila alisema juzi ati hayuko kwa serikali. Wallahi I swear before God, 2026 ikikaribia kwa kampeni imechemuka, Raila Odinga atatoka na timu yake yote. Ruto utabaki na Murkomen na huyo Aden Duale na huyo Faruk na huyo Sudi peke yake. Lakini timu yote wale watu wanajua ni nini inafaa Kenya ifanyike, hawezi kusupport. Na Mount Kenya Ruto 2027 ukisimamisha mbunge na UDA apate, natembea uchi. Natembea uchi. Ukifaulu kupata mbunge na tikiti ya UDA Mount Kenya, wala hiyo natembea uchi mimi, natembea uchi kabisa. Mnaona chululu yangu, mtaiona chululu 2027. Kama Ruto utafaulu kusuccess Mount Kenya in UDA na mbunge atoke mmoja, mnaona chululu. Kama ni kubwa mtaona, kama ni ndogo mtaona. Mimi sijali. Thank you very much. I rest my case.